Mheshimiwa Hussein Nassor Amar atafuatiwa na Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga. Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanyia nchi hii. Lakini pia nimpongeze Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko pamoja na timu yote. Baada ya pongezi hizo, kutokana na muda, nataka nitoe ushauri kidogo kwenye wizara hii. Ushauri wangu wa kwanza ni pamoja na kwamba planti nyingi nchini zinaliingizia pato la taifa. Planti nyingi za vat leaching zinalipatia taifa mapato makubwa sana, ikiwemo Nyang'hwale ambayo tuna planti zaidi ya 100. Uchenjuaji huu unasababisha uharibifu wa mazingira. Ushauri wangu kwamba planti zote nchini ikiwemo na planti za Nyang'hwale, serikali ielekeze kwamba kila planti ipande miti zaidi ya 200 ili kuepusha majanga ya uharibifu wa mazingira. Ushauri wangu wa pili, Mheshimiwa Waziri Doto Biteko, uunde tume ili iweze kwenda kwenye mgodi wetu wa Bulyanhulu kwenda kufanya uchunguzi wa uchimbaji ambao unaoendelea kule chini. Uchimbaji huu unavyosemekana ni kwamba umeelekea zaidi kwenye upande wa Nyang'hwale na sio Kahama. Watakapobaini kwamba ni kweli uchimbaji huu unaelekea wilaya ya Nyang'hwale, basi tukae chini ili tuweze kurekebisha ushuru ambao tulikuwa tukipata kutoka kwenye 100%. Msalala ulikuwa ukipata 67 na Nyang'hwale tulikuwa tunapata 33. Iwapo sasa hivi uelekeo huo utakuwa unaelekea wilaya Nyang'hwale, sisi itabidi tubadilishe tuchukue 67 na Msalala wachukue 33%. Ushauri wangu mwingine Mheshimiwa ni kwamba wizara imeruhusu uchimbaji unaoitwa uchimbaji wa rashi maeneo mbalimbali nchini. Lakini uchimbaji huu wa rashi pamejitokeza vikundi ambavyo vinasimamia kukusanya mapato yanayopatikana pale, lakini kumejitokeza vijana ama wananchi fulani wachimbaji wanaojiita wababe wachimbaji, wamekuwa wakizivamia zile ofisi za rashi ambazo zinakusanya mrahaba wa mawe, ikiwemo kikundi cha kina mama wachimbaji wadogo wadogo wa Nyang'hwale walivamiwa na kufanyiwa usumbufu mkubwa sana na vijana hawa. Kwa sababu serikali imeruhusu ofisi hizi zisimamie rashi, ninakuomba Mheshimiwa Waziri utoe tamko, utundu huo na ujeuri huo unaofanywa na hao vijana uachwe kabisa. Lakini pia nashukuru kwamba hawa kina mama baada ya kuvamiwa, namshukuru sana DC wangu pamoja na RMO wamelishughulikia jambo hili na limekaa vizuri, wale kina mama wanaendelea na shughuli zao. Hongera sana Mheshimiwa DC kwa kulimaliza tatizo hili. Lakini Mheshimiwa, jambo jingine, ushauri wangu ni kwamba kuna wachimbaji ambao wanapeleka kaboni zao kutoka Nyang'hwale kwenda kuchomea Geita mji. Kaboni hizo zinapochomwa Geita na dhahabu inapopatikana, imekuwa kodi zote zinachukuliwa na Geita mji, ikiwa mrahaba wa serikali, lakini pia service levy. Wilaya Nyang'hwale tunakuwa hatupati service levy kwa sababu wametoka Nyang'hwale wameenda kuchomea kaboni zao Geita. Takriban zaidi ya milioni 800 zimeng'ang'aniwa na Geita mji. Tunakuomba Mheshimiwa Dr. Doto Biteko lisimamie hili ili tuweze kurudishiwa hizo milioni 800 ziweze kuleta maendeleo katika halmashauri yangu ya wilaya ya Nyang'hwale. Mheshimiwa Doto, Waziri wa Madini, mwisho kabisa, pesa hizi zimekuwa zikiombwa na zimeleta mgogoro sana. Ni kwa nini wanaenda kuchomea Geita? Kwa sababu wale wachimbaji wanakuwa hawana uwezo wa kuendesha shughuli zao, wanakwenda kukopa kwa wale matajiri walioko Geita. Sasa badala ya kuchomea mzigo huo wilayani Nyang'hwale, wanabeba ule mzigo kupeleka Geita.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Wanapochomea Geita kule kwa wale matajiri wanalipa zile.
Mheshimiwa Hussein Amar, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kanyasu.
Mheshimiwa Spika, na mheshimu sana Mheshimiwa Hussein na ninatambua mchango wake. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria ya service levy, service levy inalipwa pale ambapo mfanyabiashara anafanyia biashara yake Na kwamba halmashauri ya mji wamekuwa wakitoza hivyo kwa sababu sisi hatukuwafuata Nyang'hwale, wanakuja wenyewe. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hussein Amar, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, taarifa hii sipokei. Namheshimu sana mdogo wangu Kanyasu. Mheshimiwa Spika, wale wanapochukua kaboni zao wilayani Nyang'hwale kwenda kuchomea Geita ni kwa sababu wanapewa mikopo na wale matajiri walioko Geita. Lakini kwa sababu adresi ni kwamba ametoka Nyang'hwale, tunaomba ile service levy irudi kwetu Nyang'hwale. Vinginevyo, Mheshimiwa Waziri, basi uweke zuio la watu kubeba kaboni kutoka Nyang'hwale ziende Geita, zisiende Geita hizo kaboni. Kwa hiyo tunaomba tusaidie hilo, kwa sababu wachenjuaji wengi wanapeleka Geita kwa sababu wanaenda kukopa kule. Iwapo mheshimiwa anasema kwamba ni sheria, basi hebu jaribu kuiangalia hii sheria, tuzuie, tuweke zuio, kaboni isitoke Nyang'hwale ichomewe pale pale Nyang'hwale na isiende Geita. Mheshimiwa Spika, nakushukuru, asante.
Asante sana.